Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Juu ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Magufuli, ni miaka tunaweza tukaita miaka ya neema. Ni miaka ambayo watu wanashuhudia mabadiliko makubwa sana, na ndani ya miaka hii mitatu yaliyoweza kufanyika ni makadirio ya miaka 10 ndani ya miaka mitatu. Hii ina maana kwamba wepesi na uharaka wa mambo ambayo yamefanywa na serikali hii ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais, kuna mambo makubwa mengi sana ambayo tumeyaona. Tumeona sasa hivi namna ya barabara zinavyoshughulikiwa, mpaka tumekuwa na barabara hizi za flyover ambazo zinaondosha msongamano katika maeneo ambayo makubwa yenye msongamano, kama barabara hii ya kwenda airport hii ya Pugu Road. Tumeona jinsi neema ya kupatikana vitu kama hivyo, lakini pia namna anayofanya Rais ya kuifanya Tanzania kuwa ni Tanzania ya viwanda. Hili ni jambo ambalo ni kubwa sana, kwa sababu viwanda ndio maendeleo na viwanda ndio vitu ambavyo vitawafanya wananchi waweze kuishi vizuri, na pia uchumi wa nchi utaweza kukua kwa kiwango kikubwa sana. Lakini ndani ya miaka hii mitatu kumefanyika mambo makubwa sana. Kwanza, nidhamu ya kazi. Hili ndio ambalo tumelishuhudia sisi huku nje kwamba kumetokea hali nzuri sana ya nidhamu. Ilikuwa watu wanaweza kwenda katika maofisi ikawa hawana watu wa kuwashughulikia. Mtu anaweza kukaa kutwa ofisini, amekaa kutwa anangojea huduma, lakini hakuna mtu anayemuuliza wala anayetaka kujua habari zake, mgeni huyu amefuata nini. Lakini sasa hivi huduma imekuwa kubwa sana, na pia nidhamu imejengeka sana kwa wafanyakazi wote wa serikali, lakini hata katika sekta za kawaida zimeiga yale ambayo yanafanywa na serikali ya awamu hii ya tano. Kwa hiyo ni tunaweza tukasema katika lugha nyingine ni neema. Hii ni jambo kubwa sana ambalo kwa Watanzania wenzangu natakiwa tushukuru sana, na pia tuiombee serikali hii, Mwenyezi Mungu aijalie iweze kufanya makubwa zaidi kuliko haya ambayo tunashuhudia sasa hivi. Lakini kama nitakuwa si mchache wa fadhila katika kutamka mambo ambayo ni haki kutamkwa, utaona hivi karibuni tulikuwa sisi hata shirika la ndege limekufa. Ili ukiziangalia hizi nchi ambazo sisi zimetuzunguka, sisi ndio kama kiongozi wao nchi zote hizi, kwa sababu nyingi tumezikomboa sisi, nchi zote ambazo tumetuzunguka sisi wa Tanzania. Lakini utakuta mpaka nchi ndogo pia utazikuta zina mashirika ya ndege. Sisi shirika letu la ndege lishakuwa limekufa, lakini sasa hivi alhamdulillah rabbil alamin tumeshuhudia juhudi za Mheshimiwa Rais kwa nguvu kubwa sana, yeye na viongozi wenzake, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, watendaji, wameweza kusimamia kwa hali ya juu sana mpaka leo tuna ndege ambazo sasa hivi zinaweza hata kutusafirisha kwenda nje. Kwa mfano juzi juzi hapa tumepata ndege, tumepokea hii Dreamliner. Hii Dreamliner ni ndege kubwa. Hatuna jambo tunaliona sisi tunalikosa katika serikali hii. Tunapata ushirikiano katika kila sehemu ambazo zinahitajika tupate ushirikiano. Sisi watu wa dini ni watu ambao tunashughulika na jamii ambayo ni sehemu kubwa sana, na watu katika masuala ya itikadi ni jambo zito. Itikadi ni jambo zito, na ukiwa kiongozi wa itikadi, yani dini, basi unaangalia maslahi yako wapi. Lakini maslahi yetu sisi watu wa dini katika upande wa serikali ni makubwa sana, kwa sababu tunashughulikiwa. Ikiwa ni immigration, mambo yanakwenda vizuri. Ikiwa ni katika ofisi ya aina yoyote ya kiserikali, sisi tunahudumiwa kama kawaida. Kwa hiyo serikali ina mashirikiano mazuri na watu wa dini, na hata saa nyingine ushauri pia tunashauriwa. Kuna mambo mengi ambayo serikali hii Imeweza kufanya na tunaendelea kuwa nayo pamoja. Kwa hiyo majibu ya ufupi tu ni kwamba serikali tunakwenda nayo vizuri na inajali upande wa watu wa dini. Serikali yenyewe haina dini, lakini inawaongoza watu ambao wana dini zao mbalimbali. Lakini kule kutokuwa na dini kwa serikali sio sababu ya kutokuwashughulikia watu wa dini. Bado serikali inatoa umuhimu sana kwa watu wa dini. Kwa mfano upande wetu sisi Waislamu tuna mambo mengi tunayapata, na ndio wanayopata hata wenzetu upande wa dini nyingine. Lakini haiwezekani iwe serikali haina dini, lakini hata Mheshimiwa Rais anaweza akajitokeza mahala kama kuja kuangalia jengo la msikiti. Kwa mfano alini surprise rais akajaribu kuingia msikitini na kuja kuangalia hali, je, huu msikiti unaendelea kujengwa au umesimama? Na kama umesimama kitu gani? Hiki kitu hiki ni adimu kusikia mtu wa daraja yake na ngazi yake na ukubwa wake na heshima yake leo aje mahali kama kuja kuangalia msikiti. Ile jambo limewashangaza. Mimi wametumia salamu watu wa Kenya, watu wa wapi, mpaka Saudia, mpaka wapi, kwamba mufti vipi, rais anakuja kumiangalia na kuangalia habari ya msikiti, habari ya nini? Wallahi Waislamu wote wameona jambo la ajabu na wamefurahishwa sana na kuonesha kwamba kweli huyu sio rais wa watu fulani, huyu ni rais wa wananchi wote wa Tanzania wenye madhhabi zao mbalimbali na wenye dini zao mbalimbali, na yuko pamoja kwa niaba ya serikali yake kuwashughulikia wanadini kama kawaida bila ubaguzi. Tunamshukuru sana na tunamwombea Mungu amjalie na aijalie serikali na taifa kwa ujumla kuwa katika hali hii. Na nchi ikiharibika, lawama inakuwa ni kwa wale wenye kusimamia masuala ya kuzuia vitu hivi visiweze kupatikana katika nchi. Kwa hiyo swala la rushwa ni swala baya sana ambalo halifai na hakuna dini inayokubali masuala ya rushwa. Sisi katika upande wa Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Mwenyezi Mungu amemlani anayetoa rushwa, na amemlani anayepokea rushwa, na amemlani anayekaa kati katika kuifanya rushwa itoke. Watu hawa watatu wote Mwenyezi Mungu amewalani. Kwa hiyo serikali tunaiona sasa hivi iko mbele sana katika kuhakikisha kwamba swala la rushwa linasimamiwa vizuri na liweze kupungua kama sikuondoka kabisa kwa rushwa. Lakini inaonekana kuondosha kabisa swala hili la rushwa linasimamia vizuri, lakini mmomonyoko wa maadili vile vile imesimamia vizuri, madawa ya kulevya imesimamia vizuri, na ndio maana unaona hata sisi watu wa dini tunajaribu kusupport juu ya masuala kama hayo. Hata kuna miezi fulani nyuma tuliwahi kufanya kongamano kubwa kuzungumzia masuala kama hayo, mambo ya rushwa, mambo ya mmomonyoko wa maadili, madawa ya kulevya ambayo serikali inasimamia. Serikali lazima isimamie vitu kama hivyo, na tunaiona serikali ya sasa hivi inasimamia masuala yote hayo, nadhani kwa kiwango cha juu sana, kwa sababu kupotea kwa taifa ni kuachiwa watu kuwa wanaweza kuendelea na vitu kama hivyo, kwa sababu mwenye haki atakosa haki yake na haki zitakuwa inanunuliwa, wakati haki ni hainunuliwi, ni mali ya mtu, ni milki yake, lakini inaweza ikanunuliwa haki kupita katika masuala haya ya rushwa. Kwa hiyo serikali sasa hivi tunaridhika kwamba inasimamia vizuri juu ya masuala kama haya. Sisi tuna slogan yetu katika baraza tunaita jitambue, badilika, wacha mazoea. Sasa wengi katika sisi wananchi wa Tanzania hatutaki kuacha mazoea. Kwa hiyo ikiwa mtu anaweza kupata riziki yake au kipato chake katika njia yoyote, hata kama ni mbaya, yeye anaona aachiwe tu aendelee na jambo lile, wakati lile halikubaliki kwa namna yote, sio kidini, sio kimila na hata sio kiserikali, halikubaliki. Kwa hiyo kusimamia serikali masuala haya na watu wengine wakajitokeza kuona kwamba haya mambo hayakukaa sawa sawa, mimi kama mufti naona si sawa sawa. Sawa sawa ni hii hali ambayo serikali inakwenda nayo katika kudhibiti vitu kama hivi ambavyo vina maslahi kwa jamii na ina maslahi kwa nchi kwa ujumla. Lakini watu hawezi kuachiwa mazoea yao wakae pale pale tu wanapotaka, wafanye wanavyotaka, wapate riziki zao katika njia. Sisi tumeambiwa talabul halal, jihad. Talabul halal jihad. Kutafuta riziki ya halali ni jihadi. Ni jihadi. Kisha tukafundishwa tena kwamba Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mja wake anasumbuka katika kutafuta riziki ya halali. Sasa hili neno halali hili, Kutafuta riziki ya halali maana yake amezuiliwa asitafute riziki kwa njia nyingine ya haramu, ndio tafsiri yake. Sasa kuachia watu tu wapate riziki katika njia haiwezekani. Watu waache mazoea, watu waache mazoea, warudi katika kuhakikisha kwamba wanatafuta riziki zao katika misingi halali, na ndicho kinachosimamiwa na serikali. Na serikali inalaumiwa nini juu ya jambo kama hilo, wakati hata dini itakiwa tusimame kuzungumza kama mambo kama hayo? Ndio maana sisi wanadini tuko mbele katika kusimamia masuala kama hayo. Kwa hiyo kusimamia kwa serikali swala kama hili ndio mahala pake, na kama itakuwa haikusimamia italaumiwa, kwa sababu inaachia haki yake. Lazima isimamie haki yake, na kusimamia haki yake ni wajibu juu ya serikali. Kwa hiyo ni jambo zuri, na tunaipongeza serikali na pia tunawapongeza viongozi kwamba wasife moyo juu ya masuala kama haya, na wala wasione kwamba watu watasema, watu watafanyaje. Kusema kwa watu ni lazima waseme. Kuna maneno sisi aliulizwa mwana sahaba mmoja mkubwa, anasema sahaba yule Saidina Ali radhiallahu ta'ala anhu, kaambiwa na mtu, bwana wewe mbona unakuwa na wasiwasi? Wewe jambo hilo ukilifanya utalaumiwa sana bwana, acha mambo kama hayo. Akasema, bwana, kalaumiwa Mungu, kalaumiwa mtume, mimi nani mbele ya watu wawili hao? Maana kalaumiwa Mungu, kalaumiwa na mtume. Sasa ikiwa Mungu watu wameweza kumlaumu, mtume ameweza kulaumiwa, mimi kama Ali wataachaje watu kulaumu? Ndio tunasema kwamba serikali iendelee na mpango wake, iendelee na utaratibu wake, na kwa sababu utaratibu huu una maslahi na una kheri kwa taifa, wala si kwa mtu mmoja mmoja tu peke yake, bali kwa taifa zima. Na Mwenyezi Mungu ataleta baraka. Mwenyezi Mungu aleti baraka mahali ambapo inatafutwa riziki ya haramu, hakuna baraka katika nchi hiyo. Mwenyezi Mungu haleti baraka mahali ambapo rushwa imezidi, hakuna baraka katika nchi hiyo. Mwenyezi Mungu haleti baraka katika mahali ambapo watu wanadhulumiana, watu wanakoseshana haki, watu hawachungi maadili. Mwenyezi Mungu haleti baraka. Na hakuna haja ya kuwa na migongano hiyo ya kisiasa, hiyo ya nini. Kuna haja mtu lazima akubali ukweli. Ikiwa ni mwanasiasa ni nani, akubali ukweli kwamba hili jambo linafanywa, lakini hili liko sawa sawa, na hili jambo lina kheri, na hii kheri sio ya mtu mmoja au maslahi ya siasa, ni maslahi ya wananchi, hata wasiokuwa na vyama, wasiokuwa na siasa kabisa, bado haya yanayofanywa ni maslahi kwao. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba haya yote ni mambo mazuri, wala hana matatizo yote. Sasa hivi kwanza ni kuhakikisha kwamba yanatiliwa nguvu haya yaliyoanzwa katika miaka mitatu, yanatiliwa nguvu kwa sababu ni mambo ya msingi na msingi unahitaji kuendelezwa. Kwa hiyo ni kuimarishwa juu ya mambo hayo, na jingine ni kuangalia zaidi maslahi ya taifa, kwa maana ya wananchi na nchi yenyewe, kuangalia maslahi ya taifa na kuangalia mwelekeo wa kujenga taifa na kuangalia namna ya vijana kuwezeshwa ikiwezekana, kutafutiwa misingi ya kuweza kufanya, lakini kuboresha katika masuala ya elimu, kuangalia upande wa elimu na kuangalia kuwajengea watu uwezo wa kuweza kufanya mambo yao na wao wakaishi katika hali iliyokuwa nzuri. Haya yaliyofanywa katika miaka mitatu yakitiliwa nguvu na kutiliwa msingi, itakuwa tayari tumeshapata daraja zuri la kuweza kuvuka katika mkondo mkubwa kabisa tuliokuwa nao.